Oktoba 16 mwaka 2019. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa MCL Digital. Ni siku nyingine nzuri kabisa na naamini umeanza siku yako vyema. Karibu sana bwana asubuhi hii ya leo. Hii ni MCL Magazetini. Na kupitisha kwa ufupi tu katika vichwa vya habari utakavyokutana navyo katika kurasa za mbele za magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited, nayo ni gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen na gazeti Mwanaspoti. Lakini siku hii ya leo hatutokuwa na gazeti la Mwanaspoti, na hapa ninalo gazeti Mwananchi na gazeti Thecitizen. Karibu sana, naitwa David Moses. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo ikiwa ni Oktoba 16 mwaka 2019. Tukianza na gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, vichwa vya habari vinavyonakshi gazeti hilo siku hii ya leo ni matokeo ya darasa la saba. Tunaambiwa kanda ya Ziwa yafunika darasa la saba, yatoa shule zote 10 bora katika matokeo ya kumaliza elimu ya msingi. Pata uchambuzi wa kina kuhusiana na matokeo ya darasa la saba katika gazeti Mwananchi. Katika picha hapo huyu aliyebebwa ni mwanafunzi Francis Gwagi wa shule ya msingi Paradise aliyeshika nafasi ya pili kitaifa katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba, akiwa amebebwa na baba yake Hussein Gwagwi nyumbani kwao Katoro wilayani Geita siku ya jana baada ya matokeo kutangazwa. Naamini hata wewe bila shaka unakumbuka furaha uliyokuwa nayo baada ya kupata matokeo yako ya la saba, na pengine ulikuwa umefaulu. Naamini pia ulibebwa ukafurahia matokeo hayo. Lakini pembeni hapa, huyu ni Mbowe. Hii ni kauli ya Mbowe, anasema msikate tamaa, nendeni mkajiandikishe. Kwa chini hapa habari katika ukurasa wa 5 ni Mwalimu Nyerere angesifu kukemea mengi. Katika nakala ya Mwananchi ukurasa wa mbele, vichwa vya habari, habari za korosho, Rais Magufuli aagiza mfumo ununuaji korosho ufumuliwe. Lakini kiundani zaidi katika habari ukurasa wa 4 tunaambiwa maswali yasiyojibika uandikishaji uchaguzi serikali za mitaa. Ni katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele. Jipatie gazeti hilo siku hii ya leo ili uweze kujipatia undani wa habari hizi ulizozisikia na nyingi ambazo hujazisikia zipo katika gazeti Mwananchi siku hii ya leo. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mtazamaji wa MCL Digital, tunalo gazeti la Thecitizen. Gazeti la Thecitizen, gazeti hili linachapishwa na kuandaliwa kwa lugha ya Kiingereza. Thecitizen pia habari kuhusiana na matokeo darasa la saba, utapata uchambuzi kuhusiana na matokeo hayo. Kanda ya Ziwa yafanya vizuri. Naam, pata nakala ya Thecitizen kama wewe ni mdau na unapenda kufuatilia habari kwa lugha ya Kiingereza. Thecitizen itakufaa siku ya leo. Lakini tunaambiwa JPM atoa maagizo katika mfumo wa uuzaji wa korosho. Utapata undani wa habari hiyo kupitia nakala ya Thecitizen. Na mgogoro wa USA na China umeathiri soko la pamba hapa nchini. Pata nakala ya Thecitizen, habari hizo kwa lugha ya Kiingereza. Thecitizen itakupeleka kiundani zaidi. Naam, tukigusa habari za michezo katika gazeti la Mwananchi na Thecitizen, tunaambiwa uchambuzi kikosi cha Stars kuelekea mechi dhidi ya Sudani Jumaa hii. Pata undani wa habari hiyo. Lakini Mwakinyo na Mfilipino mwezi ujao, rekodi zao. Patam tena hapo bondia huyo kutoka hapa Tanzania, tunategemea makubwa. Lakini Olivier Giroud afunga aondoa nuksi kikosini. Habari za michezo hizo katika magazeti yetu mawili siku ya leo ambayo yapo mtaani kwako. Kama nilivyokujuza hapo awali, magazeti haya unavyosikiliza sasa yapo mtaani kwako kona zote za nchi hii. Jipatie nakala hizo kwa bei nafuu kabisa. Fika kwenye meza za magazeti utapata undani na utapata nakala za magazeti haya na utaweza kujipatia undani wa habari zote ulizozisikia hapa na nyingi ambazo hujazisikia hapa. Lakini tovuti za magazeti haya, tovuti ya Mwananchi, tovuti ya Thecitizen zitakupeleka kiundani zaidi katika habari na matukio yote uliyoyasikia, bila kusahau mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kiundani zaidi zitakupa habari zote zinazojiri ndani na nje ya nchi. Naitwa David Moses, asante kwa kuendelea kuichagua MCL Digital, asante kwa kuendelea kuungana na wengi waliotuamini. Sisi tunapopata habari tunakujuza kwa wakati na kwa ufasaha zaidi. Endelea kuifuatilia MCL Digital, subscribe. Subscribe MCL Digital.